Moja katika eneo la Ndalani, kaunti ndogo ya Yatta, imetoa wito kwa wahisani kuwasaidia na viti vyenye magurudumu na fedha baada ya watoto wao wa kiume kulemaa.
Watoto saba wa Rael Mwikali walipata ulemavu kwa njia isiyoeleweka walipofikisha umri wa kubaleghe.
Na watoto hao wamepelekwa katika hospitali mara kadhaa ila madaktari wameshindwa kubaini chanzo cha ulemavu wao na sasa mamao amebaki akisononeka.
Familia ya Rael Mwikali inayoishi kwenye boma hili katika eneo la Ndalani, kaunti ndogo ya Yatta, inaishi katika shida. Kwa mujibu wa Rael Mwikali, watoto wake walikuwa vyema hadi pale walipofika umri wa kubaleghe ambapo walikumbwa na ugonjwa wa ulemavu.
Niliwapeleka Thika, ngawapeleka hapo Matuu, ngawapeleka huko Matuu, wakapimwa, hawana ugonjwa. Hawana ugonjwa. Na mimi nikashangaa ni ugonjwa gani.
Watoto wanakuwa vizuri, akiwa na miaka 14 hivi anaanza kulemaa. Naona anaenda na miguu, lakini hapa anaenda na vidole vya miguu, hawezi kanyanga na mguu wote.
Ugonjwa huo umeathiri familia hiyo, hali ambayo imezidishwa na hali ya baba wa familia hiyo kukumbwa na ugonjwa huo huo. Mwikali amekuwa akikumbwa na unyanyapaa kutoka kwa wakazi wa eneo hilo kutokana na hali ya watoto wake.
Wakiona hii ulemavu wanashangaa kwa sababu ni ulemavu ya familia moja na hii ulemavu unafanana na kila mtu anapigwa na dua, anashindwa na kueleza ni nini, kwa sababu ni kitu inapata mtu akiwa mkubwa.
Bila ajira ya kutegemea, Rael analazimika kufanya kazi duni ili kukimu familia yake, lakini naye pia anaugua hali ambayo imemwacha katika hali ya kuhuzunisha.
Hapa kwa mgongo nikaenda hivi, mgongo ukakaa hivyo, nikaanza kuenda na vimbo, nikakaa kwenda na pimbo.
Sasa anatoa wito kwa wahisani kusaidia familia yake.
Mzee hayuko kazi, mama hayuko kazi, watoto wao wote hawako kazi. Kwa hivyo familia kama hii inahitaji serikali iichukulie, iwe inapewa pesa kama zile pesa zinapewa wakongwe.
Majirani na viongozi wa eneo hilo wametoa wito kwa familia zilizo na watoto wanaokumbwa na ugonjwa sawia kufika hospitalini badala ya kuwaficha watoto wao kwa sababu ya fedheha. Yusuf Farah, Darubini.